Maji nizidi kukuarifu, Rais William Ruto ametia saini sheria za mpango wa afya kwa wote nchini. Hafla hiyo iliyoandaliwa Ikulu ya Nairobi iliwaleta pamoja wadau katika sekta ya afya walioonekana kushabikia hatua hiyo. Lakini licha ya ufanisi wote huu, Wakenya watalazimika kutozwa zaidi ili kulipia bima mpya ya afya nchini. George Maringa alihudhuria hafla hiyo na anaarifu zaidi.
Hayawi hayawi hatimaye imekuwa. Saa chache baada ya kuwasili kutoka Uchina alipokuwa ziara ya siku 3, Rais William Ruto alirejea nchini na mojawapo ya ajenda zake leo ilikuwa ni kutia saini miswada minne kuwa sheria. Sheria husika zitawezesha utekelezaji wa afya bora kwa wote UHC. Sheria hizo ni sheria ya afya ya kimsingi, sheria ya kuboresha vituo vya afya na sheria ya afya ya kijamii.
The radical changes in our healthcare architecture, we see not just the realization of universal healthcare coverage for millions of our people, but you bring to an end the rendering to destitution of millions or hundreds of thousands of families.
To the leader of the minority in the Senate, because of this series of bills, it is an area where we agreed to agree on everything, including some of the amendments we eventually made.
Those bills are in alignment with the Sustainable Development Goals, specifically SDG 3.
Sheria ya bima ya afya bora kwa wote itatoa mustakabali wa kuwezesha wahudumu wa afya kutekeleza wajibu wao. Sheria ya kuboresha vituo vya afya itawezesha mfumo bora wa kutoza na matumizi bora ya fedha. Sheria ya afya ya dijitali nayo itawezesha hospitali kuweka historia ya wagonjwa hata iwapo watasafiri kutoka kaunti moja hadi nyingine. Sheria ya afya ya kijamii itaboresha bima ya kitaifa ya NHIF licha ya kutokuwa na fedha. Baraza la magavana hata hivyo limetaka baadhi ya sheria hizo kurekebishwa.
Your Excellency, of the four bills, we have no issues completely with two bills. That is the digital bill and the primary care bill. The other two bills, we will not say exactly we have issues. We only ask that we, in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution will be to have regulations made in the shortest time possible so that we can make them implementable.
And the social health bill that you have now assented into law, we are going to move forward, Your Excellency, because there are three funds that we have created in there. The primary health care fund to ensure that the primary level is publicly financed. The social health fund, Your Excellency, for many years and many Kenyans have given us feedback that they were not able to know what is it that they are covered for. Despite paying 500 shillings, they did not know what their benefit is.
We want to reduce from 500 to 300. Many Kenyans have asked me, what happens to the person who cannot afford 300? I want to say, under the laws we have passed, even those who cannot afford 300 will now have an opportunity to have an insurance. So that we can truly say, no Kenyan will be left behind.
Hili linamaanisha kuwa Wakenya walioajiriwa watatozwa asilimia 2.75 ya mishahara yao kila mwezi, huku mchango mdogo zaidi ukiwa shilingi 300 na kiwango cha juu kuwekwa shilingi 5,000. Kutiwa saini kwa miswada hii kuwa sheria sasa ni kilele cha safari ndefu ya miongo kadhaa ambapo serikali imekuwa ikipania kuhakikisha kwamba mpango wa afya kwa wote, yani UHC, utatekelezwa kuanzia sasa hadi siku za usoni. George Maringa, TV47, nikiwa ikulu ya Nairobi.